Katibu mkuu wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU Francis Atwoli amemsuta vikali katibu wa chama cha ODM Edwin Sifuna akidai kwamba mtindo wake wa kupinga msimamo wa chama hicho katika makubaliano yake na Kenya Kwanza si ishara bora.
Atwoli badala yake anamtaka Sifuna ajiondoe katika wadhifa huo iwapo hajaridhika na uamuzi wa chama hicho.
Aidha, amesema viongozi wa kizazi kipya wanastahili kulegeza misimamo yao kwa manufaa ya taifa.
Nataka kuchukua nafasi hii nimuulize shemegi yangu Raila Amolo Odinga, aambie hii mtoto anaitwa Sifuna, kama amechoka na chama chake aondoke, awaje kupinga Raila na yuko katika chama chake, awaje kupinga msimamo wa chama chake na yeye yuko pale. Isionekana ya kwamba hiyo ni msimamo ya Wabaluya. Sisi tulikuwa na Joseph Martin Shikuku, alikuwa Secretary General wa party ya KADU na aliendesha sawasawa mpaka kwa election kati ya KADU na KANU. Na hatutaki viongozi viherehere wa kisasa kuharibu jina la Wabaluya, kujifanya wanajua na hawajui.